Tangu serikali ya Marekani kusitisha ufadhili wa shughuli ya ukusanyaji damu nchini mwaka jana, Kenya imeendelea kushuhudia upungufu wa damu, huku wanaoathirika pakubwa wakisalia kuwa wagonjwa wanaohitaji kuongezwa damu. Katika kaunti ya Bungoma, makali ya upungufu huo katika hifadhi za hospitali ya rufaa ya Bungoma unaendelea kushuhudiwa, huku wagonjwa wakisalia kuhangaika. Kwa mujibu wa mgonjwa huyu ambaye tutabana jina lake, anasema kwamba anaugua saratani na hivyo yeye huhitaji kuongezwa damu kila mara, ila bidhaa hiyo sasa inaendelea kuwa nadra, na hata wakati mwingine jamaa zake walilazimika kutafuta damu katika kaunti jirani ya Uasin Gishu, japo alikuwa amelazwa katika hospitali hiyo kufuatia upungufu wa damu.
Nilikuja nikamaliza 2 weeks. Kwa hiyo 2 weeks kupata damu ilikuwa ni shida kabisa. Wakajaribu mandugu zangu wakaenda mpaka Eldoret, wakatafuta damu kutoka Eldoret, wakapata paindi 2. Baada ya 3 days ndio wakaniwekea. Waliweka tu paindi moja, alafu ya pili tena kupatikana ilikuwa ni balaa.
Niliekewa jana jioni damu. Saa nasubiri maybe leo au kesho ndio niekewe damu ingine.
Anadokeza kwamba upungufu unaoshuhudiwa nchini umeendelea kuathiri wengi, haswa katika hospitali hiyo ambayo duru za kuaminika zinaarifu kwamba imesalia na takriban mifuko mitatu pekee ya damu.
Njia ya kuenda kwa private, kwa mahospitali makubwa makubwa, na hata ukienda huko watakwambia hakuna damu. Sasa itabidi urudi tu huku kwa general. Sasa mimi naomba tu watukumbuke.
Lakini je, tatizo li wapi? Inadaiwa kwamba japo shirika la afya duniani WHO kupendekeza kuwepo kwa angalau takriban mifuko milioni 1 ya damu nchini kila mwaka, mwaka jana pekee Kenya ilifanikiwa kukusanya mifuko 164,272 ya damu pekee.
We are hoping every week at least we are able to target 5,000 donations across the country. And with that, we should be able to meet our annual requirements, which is about 1 million units of blood every year.
Vilevile, upungufu unaoshuhudiwa unadaiwa kuchangiwa pakubwa na hofu ya Wakenya kutoa damu kutokana na dhana potovu ambazo mara nyingi huambatanishwa na kutoa damu miongoni mwa sababu zingine. Gloria Milimu, K24, saa 1.